Mpenzi mtazamaji wa KOG TV, popote unapofuatilia KOG TV, lakini pia msikilizaji wa KOG Radio, hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu Nabii namba 7 ametamatisha ibada ya leo ya kumshukuru Mungu kwa mwaka mpya wa 2025. Kwanza kabisa nimepata fursa ya kukutana na mtumishi wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Daniel kutokea Arusha CK.
Asante sana. Hebu tuambie ni jinsi gani mafunuo ya leo Mungu amekupenda kuonyesha katika ibada ya leo.
Na kwa kweli leo Mungu ameweza kufungua watu wengi, Mungu ameweza kutuonyesha vitu vingi, Mungu ameweza kumtumia nabii wake kufungua watu na kutabiri kuhusiana na mwaka huu.
Ndio. Asante sana. Basi walike watu watatu waweze kuhudhuria kwenye ibada ya Jumapili.
Nakualika kama wewe ni mfuatiliaji wa KOG TV, usisite kufika hapa Likamba madukani kwa nabii namba 7.
Lakini pia mtazamaji, nimepata bahati tena ya kukutana na muumini wa kanisa hili la KOG Church ambayo inapatikana pale kama madukani. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani, kutokea wapi?
Mimi naitwa Mchungaji Ainoti Moleli wa KOG.
Ndio.
Kwa kweli nimefurahi leo huduma ya leo. Baba kwa kweli amehubiri vizuri, watu wamefunguliwa kwa kweli, yani watu wametabiriwa kwa kweli, yani huduma ya leo ni huduma ya baraka sana sana sana, na pia nitawakaribisha ambao hawajaweza kuhudhuria siku ya leo.
Ndio. Ndio. Na basi wakaribishe watu watatu ambao wanaweza wakahudhuria ibada siku ya Jumapili.
Naweza kuwakaribisha wengine ambao hawajaweza kufika walioko Misongwa.
Ndio mchungaji.
Kwa kweli nawakaribisha, nawaambia kwamba karibuni, na wengine walioko sehemu ya mbali napenda kuambia kwamba wakaribie, huduma hii ni ya baraka sana.
Ndio. Ndio. Amina, amina mama.
Amina.
Nani kutokea wapi?
Naitwa Esuvat kutokea Ngaramtoni.
Evans kutokea Ngaramtoni. Hebu tuambie, Esuvat kutokea Ngaramtoni, hebu tuambie ni kwa jinsi gani Mungu amekufungua kupitia ibada ya leo.
Esuvat. Kwa kubwa sana.
Amekufungua kwa sehemu kubwa sana.
Kweli.
Pata nafasi ya kualika watu watatu katika ibada ya Jumapili.
Amina.
Action.
Mtazamaji wa KOG TV na KOG Radio popote pale ulipo, leo Jumapili ibada imetamatika namna hii hapa ukumbini ambako hema linapatikana Likamba madukani. Tukazungumze na watu wa Mungu ambao wamepata nafasi ya kuwepo hii leo hapa ibadani.
Chukua dada.
Njoo sasa. Jessica, umejisikiaje baada ya ibada ya leo mtumishi wa Mungu Nabii namba 7 aliyoiendesha hapa ukumbini Likamba madukani? Ni kwa kiwango gani umefunguliwa? Umefunguliwa vizuri kabisa. Hebu alike watu watatu wanaotazama hapa waweze kufika ibadani Jumatano pamoja na Jumapili. Nani na nani unamwalika? Wanaitwa kina nani? Ndio. Ndio. Na asante, ubarikiwe sana.